Ya kusimamia huku chini, lakini kwa namna moja ama nyingine tunashindwa kutimiza ipasavyo, kwa sababu kuna kingine tunakuwa na mwingiliano wa majukumu. Tuombe tu kingine kwamba kila mmoja atekeleze majukumu yake ipasavyo, tusiingiliane. Unakuta kuna mahala pengi tunaingiliana, kama walivyosema wenzangu, mnakwenda kuamua hili, lakini mnakuta mamlaka za juu zinaingilia. Kwa hiyo nguvu yetu inashuka kutokana na kwamba sisi huku chini tumeamua, lakini mamlaka za kule juu zinakwenda kuamua tofauti na hazijatusikiliza. Pengine zingeweza kutusikiliza huko kote, tusingekuwa na migongano, tusingekuwa na namna yoyote ambayo tunaweza tukatofautiana kiasi hicho. Zipo kero na changamoto nyingi sana kwenye halmashauri zetu. Lakini kingine niungane na wenzangu, elimu haina mwisho. Tuendelee kujengewa uwezo, kupewa elimu mara kwa mara. Viongozi hata hao wakubwa wanapomaliza kuapishwa, wakuu wa mikoa, wakurugenzi, wakuu wa wilaya, wanapewa elimu. Lakini sisi kwa waheshimiwa madiwani ikija ikatokea ni mara moja tena, na yenyewe sijui tuiite kwa bahati mbaya, ambayo ni ya masaa, wakati umetoka kuapishwa unaenda kuelekezwa sasa ufanye nini. Lakini kuna baadhi ya miongozo kwetu sisi waheshimiwa madiwani hatuonyeshwi, inakuwa kama ni siri. Zingine zinaonyeshwa, tunaonyeshwa tu kanuni, lakini mkwenda kwenye maazimio ndipo mtu anakuja na kanuni zingine na taratibu zingine. Kwa miongozo mingine yote iwe wazi, ambayo sisi itatusaidia kujua tunakwenda wapi, tunatoka wapi. Lakini kingine niungane na wenzangu kwamba tushikamane, tuwe imara. Tukishashikamana sisi tukawa imara, hakuna kitu ambacho kinaweza kikatuyumbisha. Wakurugenzi wetu wana mbinu nyingi sana za kuweza kututofautisha. Yaani wakishawajua tu wako imara, wanaanza kuwagawa. Watawapenda kundi hili, kundi jingine watawachukia, wanaanza kuwagonganisha ninyi wenyewe. Inatokea kwenye baraza la madiwani hilo hilo moja ambalo mmeapishwa kwa siku moja, mnakwenda kutofautiana. Kila mmoja, mwingine wa mkurugenzi, mwingine wa mwenyekiti wa halmashauri, mwingine wa namna gani. Kwa hiyo inatokea mpasuko. Mnapokwenda kwenye maamuzi ya pamoja, hamwezi kupata maamuzi ya pamoja kwa sababu tayari mmeshagawanyika. Kwa mnapokwenda kwenye maazimio, kanuni inasema kwamba ni watu kadhaa, watu mkiazimia hoja ile inapita, lakini mtu mmoja wanaunga mkono hoja ya watu wawili, ni kwa sababu ya ule mpasuko. Kwa hiyo watu wetu wale ni wajanja sana, ni namna gani ya kuweza kututawanya. Na watu wanasema ili mtu akutawale ni lazima awagawanyishe.
La madiwani ndio mamlaka nidhamu. Lakini tena kwenye madiwani hao hakuna ambaye anatakiwa kuandika charges kwa huyo mtumishi. Anaenda tena afisa utumishi ambaye yuko sehemu ya hao wataalamu. Sasa unaweza ukaona kwamba kwa namna yote ile wewe ambao unaitwa ni mamlaka ya nidhamu huandiki charges, lakini anayeandika charges ndio kwenye upande mwingine. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, kwa mfano kama mnaenda kumwazimia afisa utumishi mwenyewe, unategemea ataandika charges zipi? Kwa hiyo tuseme tu kwamba kiujumla sheria zipo na utaratibu upo, lakini semina kama hizi za kutuwezesha sisi labda kuweza kupata hii elimu ya pamoja, inatakiwa pia washirikishe na watu wa huko juu. Hao ndio wanaosababisha hii utawala bora huu ufeli. Tuseme kwamba pamoja na kwamba tunawezeshwa hapa, hao walioko huko juu ndio wanaotufelisha. Inawezekana mafunzo watu tutatoka hapa, sisi tunarudi kule kule. Mwenyekiti wa kamati ya sasa, yani tumefanya sisi kama nyuki wa mashineni, unapiga kelele puu, baadaye huwezi kwenda kutengeneza nyuki, huwezi kwenda kutengeneza asali. Ndio kinachofanyika. Asali tunayohitaji hapa sisi ni maendeleo endelevu kwenye jamii zetu, lakini sisi tumefanya kuwa ni nyuki wa mashineni. Unapiga kelele, mtu anakuja na saga unga, anamaliza anaondoka, huwezi hata kumuuma.
Waheshimiwa madiwani hawana semina elekezi za kuwaelekeza namna ya kufanya. Na kwa mfano ndio maana unaweza kukuta mkurugenzi anasimama anasema kuna waraka umekuja, lakini ukikuta waraka umegongana na kanuni, kwa sababu kanuni ni sheria, lazima mfuate kanuni yenu. Lakini utakuta madiwani tumekubali, lakini kama kuna kipindi ilitokea wakati wa Waziri Mwanuri akiwa waziri wa serikali za mitaa, walivunja zile kamati za fedha, kwa sababu zamani kamati ya fedha ilikuwa na kama theluthi moja ya wale wajumbe. Akaenda kule Mara kwa wenzetu kule, huku kote alivunja, akasema kamati ya fedha watoke, wabaki wale wachache. Majamaa alikataa. Ndio maana wakaleta zile kanuni zile za mwanzo za mwaka 2000, wakabadilisha zile kanuni za mwaka 2010 na ngapi, wakatengeneza sasa kanuni mpya za kuwaingiza wale wajumbe wa kamati ya fedha. Kwa hiyo mara nyingi tunakubali tu, lazima mimi nishukuru haya mafunzo mnapotupa, ina maana ni sisi sasa kwamba tumepokea mafunzo, funzo tukayafanyie kazi kule, lakini usipoyafanyia kazi mafunzo Hao wenzetu hao hawana majibu ya kutusaidia kwamba watatubadilishia, hamna. Wenyewe wanatuonyesha tu namna ya utawala bora na nini, sisi ndo tukasimamia kule. Nashukuru sana.
Tumekuwa tukikutana na madiwani, wenye viti wa vijiji kwa ajili ya kutoa elimu ya uraia, lakini vile vile masuala ya utawala bora. Lakini pia tunaangaliza kazi ambazo madiwani hao mmekuwa mkizifanya kwenye maeneo yenu, kwamba je, mnafanya kikao? Je, mnasikiliza kero za wananchi hizi ambazo tunakuja leo tunawafundisha? Je, mnaenda kusikiliza kero mbalimbali za wananchi? Je, hizo kero mnazitatua? Je, mnaendelea kusimamia ilani ya uchaguzi? Je, mnazitekeleza? Je, mnawatetea wananchi kwenye mabaraza yenu huko ambapo mmekuwa mkienda kwenye halmashauri zenu? Je, kero mbalimbali kama kero za maji, naona watu wanalalamika sana maji kule kwenu. Maji, umeme, barabara, visima. Mvua zikinyesha kuna sehemu watu hawawezi kuja mjini, si ndio? Na daladala siku hizi wakiona kama hii barabara haipitiki ni mbaya, hawaleti usafiri. Mtu anasema mimi niende kila siku niwe nanunua shoka. Hawezi kukubali. Unaona? So elimu ambayo sisi tumekuwa tukiwapa hapa ni elimu ambayo hata madiwani wengine wa maeneo mengine wanatamani kuipata. Mmekuwa mkifundishwa na Mr. Jonathan hapa nini mnapaswa kufanya, nini mkifanye na nini msikifanye.